Kipindi kifuatacho kimegharamiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Kila kitu Mungu anachotuambia tufanye ni kwa ajili yetu. Hatumsomei Biblia Mungu, hatumwombei Mungu. Tunafanya hivyo kwa ajili yetu. Nahitaji msaada Mungu, nisaidie, asante. Huwezi kufurahia maisha yako ikiwa unahisi kana kwamba Mungu amekukasirikia. Huwezi, kwa sababu haijalishi wafanya kitu gani cha kukufurahisha, wakati wote kutakuwa na kitu nafsini mwako ambacho kinafyonza maisha ndani yako. Amen. Haijalishi umepandishwa cheo gani kazini, hautafurahia hilo kwa sababu utakuwa chini ya shinikizo wakati wote wa kumpendeza mtu fulani. Hebu niwaambie kwamba hamko huru hadi pale utakapokuwa huhitaji kumpendeza mtu yeyote. Haleluya. Wa. Unaona, ninafurahia kile ninachofanya kwa sababu sishinikizwi wakati ninapofanya hivyo. Sijui nitaenda kusema nini sasa. Ninashangaa kama nyinyi tu. Ninamaanisha kwamba ninao ujumbe, wakati mwingine unafanya kazi na wakati mwingine hufanyi kazi, lakini Bwana we, ninamtegemea Mungu sana. Ninapofikiria juu yake ninahisi kuogopa sana. Unaona, huwezi kufurahia maisha ikiwa huna amani yoyote. Kwa hiyo, na tuanzie hapa chini na tuseme, sawa, ikiwa hufurahii maisha yako, ni kwa nini? Kwa hiyo, huwa kwa kiasi fulani tunajaribu kuyapita yale mambo tunayopaswa kuwa nayo na tunaenda tunaruka hapo katikati na tunaruka moja kwa moja hadi hapa kwa ninajua ni kwa nini sifurahii maisha yangu, kwa sababu nahitaji kupandishwa cheo kazini. Unaona sasa, ninajua ni kwa nini sifurahii maisha yangu, ninahitaji nyumba kubwa zaidi. Ninajua kwa nini sifurahii maisha. Sijaoa au kuolewa na nimechoka kuwa peke yangu. Kama tu ningeolewa au kuoa, ningefurahia maisha yangu. Haya, pengine. Napenda kuolewa lakini unajua hiyo haiji bila kupitia mambo fulani wakati fulani. Tumepitia hayo yote. Unajua, ukiwa umeoa au kuolewa, itoe nje. Yaani pata hilo lilifundishwa kwa ajili yake, unaelewa? Wow, mimi na Dave tunaelewana sana sasa. Ninaangalia nyuma na kuona yale mambo ya kipuzi tuliokuwa tukizozania, na unajua ilikuwa inanikasirisha sana. Bado yeye hufanya hivyo. Sasa sikasiriki kamwe. Ninafurahia tu. Na kuwa na siku njema. Sawa, tuko pamoja. Sifurahii maisha yangu. Namaanisha ulimwengu umejaa watu wa namna hii. Kuna mamilioni na mamilioni ya watu ambao hawafurahii maisha yao, hawana furaha. Kwa hiyo wanafikiria kutokuwa na furaha kwangu kunatokana na wewe. Kama ningekuwa na pesa nyingi zaidi, ningekuwa na furaha. Kama ningekuwa katika kikundi kizuri cha jamii, ningekuwa na furaha. Kama ningekuwa na wingi wa hiki na wingi wa kile, na kama ningepongezwa zaidi, ningekuwa na furaha. Nami ninakwambia unaruka yale yale mambo halisi, kwa sababu kusema kweli, kile unachohitaji ni kujua wewe ni nani katika Kristo. Ujipende, uhisi vizuri juu yako katika siku zako nzuri na siku zako mbaya. Ndipo unaweza kuwa na amani, ndipo unaweza kuwa na furaha, ndipo Mungu anaweza kukupa haya yote. Haleluya! Ninaomba Mungu asikupe yale mambo unayotaka hadi utakapojua kwamba imani yako haiko katika hayo, usalama wako hauko katika hayo, furaha yako haiko katika hayo. Lazima uimarike katika Mungu kwanza, kisha unaweza kuwa na chochote ambacho Mungu anataka uwe nacho. Haki, kuvaa vazi la haki, au kama Waefeso 6 inavyosema, dirii ya haki, ndiyo njia ya pekee ya kumshinda Ibilisi. Hebu niwaambie, tuko vitani na ni vita vya kiroho. Hebu na tuangalie Waefeso 6 mstari wa 11. Vaeni silaha zote za Mungu, silaha za askari alijihami vilivyo, zinazotolewa na Mungu, mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna vita vinavyoendelea Vya uongo, ujanja, mikakati. Na ikiwa huoni kwamba udanganyifu umeenea sana duniani leo, unapaswa kufungua macho yako na utazame. Ninasema hivi, baadhi ya mambo ambayo watu wanatenda ambayo wanaona si tatizo, na hata baadhi ya mambo ambayo waamini wanafanya na wanafikiria Mungu anaelewa. Inatisha, ninasema kwa kweli, inatisha sana. Mchungaji mmoja aliniambia hivi majuzi, alisema, nimechoshwa na watu kunijia na kujaribu kuniuliza ikiwa ni sawa wakitenda kitu fulani na bado wakaenda mbinguni. Je, ninaweza kufanya hivyo na bado nikaenda mbinguni? Je, ninaweza kufanya hili na Mungu ataona ni sawa? Ulimwengu sio kigezo chetu, na neno la Bwana halijabadilika tangu lilipoandikwa. Amen. Na tuko katika mapigano makali leo kushinda awali, na sehemu kubwa ya mapigano hayo ni vita vya uadilifu. Tunahitaji kuwa na kigezo katika maisha yetu. Je, una kigezo cha maisha yako? Je, kama kijana una kigezo cha kukusaidia kuamua ni karamu za aina gani utakazohudhuria? Siwezi kwenda kwenye karamu ambazo kuna dawa za kulevya. Hicho ni kigezo changu. Sitaangalia aina hii ya kipindi kwenye televisheni. Sitaenda kuangalia aina hii ya sinema. Sitachangamana na kuwa karibu na watu wanaotenda mambo haya. Je, utayapigania maisha yako? Kwa sababu ikiwa hautayapigania, hakuna mtu mwingine atakayekufanyia hivyo. Zaburi 1:1 inasema, usikae bila kufanya chochote katika njia ya wenye dhambi. Usikae chini kupumzika na kujituliza pale walipokusanyika watu wenye mizaha na wenye dhihaka. Changamana na watu wanaompenda Mungu. Sasa hakikisha bado una ushawishi duniani. Usiwaepuke wenye dhambi na watu wasioamini. Tunahitaji kuwa karibu nao kiasi cha kuweza kuwashawishi. Lakini kile ninachosema wakati wote ni kwamba changamana na watu alimradi unawaathiri vizuri, lakini wakianza kukuambukiza basi ni bora uondoke. Tuko vitani na Mungu ametupatia silaha tunazohitaji. Tunahitaji kujiona kama askari aliyejihami vilivyo. Tuna vifaa vyote tunavyohitaji. Mstari wa 12, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Hatupigani na maadui wa kimwili tu, lakini tunashindana na udikteta na nguvu, roho kuu ambazo ndizo watawala wa ulimwengu huu wa giza. Tunapigana na nguvu za kiroho za uovu katika anga, ulimwengu wa kiroho. Ibilisi yuko nyuma ya kila uovu. Pepo fulani yuko nyuma ya uovu wote. Kila wakati mtu anapokuumiza na anapokutendea vibaya, si yeye tu, adui huwa anamtumia. Amepata nafasi ndani yake ili akupate wewe. Kwa hivyo vaeni silaha zote za Mungu. Sina muda wa kupitia haya yote, lakini anaanza katika mstari wa 14 na anasema, subirini mkiwa mmevaa kweli viunoni mwenu. Hiyo inamaanisha unapokuwa vitani unapaswa kushikilia neno la Mungu kushinda ulivyofanya mbeleni. Ninaliamini neno, ninaliamini, naliamini, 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 naliamini. Sijali nahisi vipi, sijali linaonekana vipi, sijali itachukua muda gani. Ninaliamini neno la Mungu. Mungu ni mwaminifu. Na jambo la pili linalosema na Biblia ni vaeni, na vaeni ni neno la kutenda, ni kitu ninachopaswa kutenda. Ilibidi nivae nguo zangu leo asubuhi. Sikusimama mbele ya kabati na kusubiri nguo zinivae. Ni mfano ulio rahisi sana, lakini tunakosa kuuelewa. Mvue mtu wa kale, mvae mtu mpya. Vaeni upendo. Nikivaa kitu ambacho kinanifanya nisipendeze, nitakivua na kuvaa kitu kingine. Lakini naweza kuambia kwamba wapo waamini wengi ambao hutoka nje wakiwa wamevalia kiroho mavazi yasiyopendeza na wanahitaji kurudi nyumbani na kubadilisha nguo. Amen. Na mkisha vaa diria ya haki kifuani na uadilifu wa kuwa na uhusiano mzuri na Mungu. Kisha anaendelea kuongelea juu ya viatu vya amani na chepeo ya wokovu, na huo ni mfululizo mwingine wa mahubiri ambao hatuuangazii sasa. Ninachosema ni kwamba ikiwa unataka kumshinda Ibilisi, ni bora kujua wewe ni nani katika Kristo. Na lazima ujifunze ukweli. Wakati Ibilisi anapokudanganya, unapaswa kufungua mdomo wako. Usisubiri kupokea mahubiri kutoka kwa mtu mwingine. Lijue neno vya kutosha kiasi cha kufungua mdomo wako na kusema, Ibilisi, wewe ni mwongo. Mungu hajanikasirikia, nimesamehewa. Sitawahi, sitawahi, unanielewa Ibilisi? Sitawahi, sitawahi kuishi chini ya hukumu.
Ninakumbuka siku moja nikitembea tembea ndani ya nyumba yangu huku nikiwa karibu kupiga yowe. Nitayafurahia maisha yangu. Hivyo vilikuwa vita halisi kwangu kwa sababu sikuwahi kuwa mtoto. Ninamaanisha babangu aliweza kuninyanyasa kimapenzi wakati nilipokuwa msichana mdogo sana, na kwa hiyo kusema kweli sikuwahi kuwa mtoto vile. Sikufurahia kuwa karibu naye. Unajua maana ya kuhisi kuwa huru na Mungu? Sikufurahia kuwa karibu na baba kwa sababu saa zote alikuwa amekasirika na hukujua angefanya nini. Na baadhi yenu hamjui ninaongelea nini. Mlianza vizuri, lakini baadhi yenu mnajua ninaongelea nini. Lakini nawaambia usitiwe kidude kwenye bega lako na kuanza kujisikitikia. Mwache Mungu akufidie maradufu kwa tabu zako. Mwache Mungu alete haki maishani mwako. Amen. Mwache akupe taji la maua badala ya majivu, na usimame na kushuhudia na kuambia watu yale aliyokutendea Mungu. Na kama amekutendea wewe, atawatendea pia. Hivyo ndivyo tunavyoeneza habari njema ya Yesu Kristo. Yaani kufanyika barua na kusomwa na watu wote. Haki ni nini? Na ni nani mwenye haki? Naam, kwanza kabisa Mungu ni mwenye haki. Na anatupatia haki yake, si kiasi fulani cha haki, lakini Biblia inasema kwamba anatupatia haki yake mwenyewe tunapoamini kwa imani kwamba Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, alizilipia na kutuweka huru kabisa. Inapendeza sana kiasi kwamba hatujui tuifanyie nini, sio? Imechukua maisha yangu yote na bado ninaendelea kuelewa. Inawezekanaje kitu kizuri jinsi hii kiwe cha bure? Sasa, unajua hiyo haimaanishi kwamba ninaweza kuishi maisha ya kutojali na kutenda dhambi kwa makusudi na kisha kujaribu kutumia ujumbe huu. Biblia sio inasema katika Yohana 1:3-9 kwamba kile aliyezaliwa na Mungu hawezi kuendelea kutenda dhambi huku akijua kama mazoea na kwa makusudi. Huwezi, kwa sababu una asili mpya. Na asili hiyo mpya huendelea kupitana na asili ya zamani. Na kadri unavyoendelea kujifunza mengi zaidi juu ya neno la Mungu, unakuwa huru na huru zaidi na huru zaidi, na unaishi zaidi na zaidi na zaidi na zaidi kutokana na asili hiyo mpya. Na Ibilisi anakasirika zaidi na zaidi na zaidi. Yeye ni mshtaki wa ndugu zetu. Wakati wote atakwambia kwamba hutendi vyema vya kutosha, hutendi vya kutosha, hutendi vya kutosha, hutendi, hutendi, hutendi. Kwa hivyo jifunze neno la kutosha ili ujue wewe ni nani katika Kristo. Nimepakwa mafuta, mimi ni mwana wa Mungu, nina karama na talanta. Jina langu limeandikwa katika kitabu cha uzima wa mwanakondoo, nimesamehewa na kadhalika na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Je, nini maana ya kuwa sawa na Mungu? Inamaanisha hauko makosa na Mungu. Ufunuo mkubwa. Unapompokea Kristo, unapokea hali ya kuwa sawa. Hali ya kuwa makosa inaondoka. Sina haja ya kusema tena nina shida gani. Ninaweza haswa kusema sasa kuna mambo fulani ambayo ni sawa kwangu na yanakuwa kila siku. Haki inazungumzia nguvu na mamlaka pamoja na Mungu, inaashiria uhuru. Maana yake ni kwamba tumefanywa kuwa wenye haki au tumehesabiwa haki. Na unapohesabiwa haki kupitia kwa damu ya Kristo, na ninapenda hii, maana yake ni kuwa mwenye haki kana kwamba hujawahi kutenda dhambi. Sikulitunga mimi hili, nimelipata katika kamusi ya Kiyunani. Ikiwa hilo lampendeza, sijui kama litampendeza au la. Unajua, ikiwa mhubiri ajue anachozungumzia, anaweza kusema Kiyunani kinasema na kila mtu akapendezwa. Haki haiwezi kununuliwa, haiwezi kununuliwa kwa matendo mema. Hatujaribu kuwa wazuri ili kupata haki. Tunajitahidi kuwa wazuri kwa sababu tuna uhusiano mzuri na Mungu, ndiyo asili yetu mpya. Sasa ninawezaje kuamka kila asubuhi kama haki ya Mungu katika Kristo na kutamani kutenda kitu kibaya? Sitaki kutenda kitu chochote kibaya, nataka kutenda kile kilicho sawa.
Lakini nashukuru Mungu nikifanya makosa katika Yohana 1:2-1 ambayo sikumaliza kunukuu, mara moja moja Mungu nikumbusha kile nilichoacha na ninarudi tena. Watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki, naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu. Kama nilivyokwisha fundisha siku ya Ijumaa asubuhi, chukia dhambi, nachukia dhambi. Mungu anachukia dhambi, lakini anapenda wenye dhambi. Ninachukia dhambi yangu, lakini ninajipenda. Si unaona jinsi hiyo inavyomkasirisha sana Ibilisi? Hebu na tuseme kama mazoezi, semeni nachukia dhambi yangu, lakini najipenda. Woho, si hii inaleta raha? Nashukuru nitautoka mji huu nikiwa na furaha. Nasikiza, utakapojua wewe ni nani katika Kristo, matokeo ya hayo ni kwamba hakuna hukumu, hakuna hatia, hautesi tena na hatia. Unaona, wakati unapoelewa wazi, mimi ni mwana wa Mungu, nimenunuliwa kwa damu ya Kristo, kwa sababu nina imani katika Kristo, imani kama ya mtoto. Yesu, ninaamini ulitenda yale uliyosema ulitenda, ninaamini hiyo. Ninaamini hiyo. Kwa sababu ya hiyo, Biblia inasema kwamba sasa umepatana na Mungu. Hakuna mtu anahesabika haki kwa matendo yake, anahesabiwa haki kupitia imani yake katika Kristo. Na hiyo inamaanisha Mungu ananipenda, ananikubali. Na unaona, ukijua hiyo habari njema, hakuna vile unaweza kwa makusudi kuishi maisha machafu na yasiyokuwa na mwelekeo. Na inabidi niseme, na mnajua nadhani afadhali niwe mwangalifu, sitaki kumkasirisha mtu yeyote, mimi si hakimu wa mtu yeyote. Kwa hakika mimi si jaji. Lakini pengine baadhi ya watu hawa wanaodai ni Wakristo na wana vibandiko vyao na misalaba shingoni na wanaishi maisha kama ibilisi mwenyewe. Pengine walicho nacho ni kiwango kidogo cha dini kavu iliyokufa, lakini kwa kweli hawana uhusiano na Kristo, huenda hata hawajaokoka, huenda bado wako katika hali ya udini. Unawezaje kuelewa yale Mungu aliyotutendea kama karama ya bure na usitake kuitikia hayo kwa kusema, Mungu wangu, Mungu wangu, nifanye nini ili nilitukuze jina lako? Nifanye nini ili niufikishe ujumbe huu kwa mtu mwingine? Ninawezaje kuridhika kuishi maisha yasiyokuwa na mwelekeo na kutumaini kwamba ninaweza kupona na pengine kuingia mbinguni kwa mlango wa nyuma? Hebu nikwambie kwa njia rahisi leo, ikiwa hujasalimisha maisha yako kwa Mungu, ikiwa bado una sehemu hizi zote ambazo umejificha ndani yako, kwa nini usijifanyie wewe mwenyewe kitu cha kujipendelea zaidi ya vyote na kujisalimisha kabisa leo? Na ngoja nikwambie mapema, hutapenda baadhi yake mwanzoni, lakini oh jamani, utafurahi zaidi baadaye. Utafurahi baadaye. Kwa sababu kila kitu anachotuagiza Mungu tufanye ni kwa ajili yetu. Hatumsomei Mungu Biblia, hatumwombei Mungu. Tunafanya hivyo kwa ajili yetu. Ninahitaji msaada Mungu, nisaidie, asante. Ninahitaji kazi Mungu, nipe kibali napotoka kwenda kutafuta kazi. Unajua Mungu hata anaweza kukupa kazi ambayo hujaitimia na akakupa kipawa cha kuifanyia. Lakini unajua watu hawataombea kibali ikiwa hata hawajioni wanafaa. Unaona, hicho ndicho kiini cha ujumbe. Asante Mungu kwa kunipa kibali. Mnafikiria ninaombea kibali kila napopanda hapa madhabahuni? Mimi si mjinga, sitajaribu kuwafanya mnipende. Mungu anaweza kuwafanya mnipende. Hamna haja ya kuhisi kuwa na hatia wakati wote. Mbona msikubaliane na Mungu? Mnaonaje mkikubaliana na Mungu? Hebu na tuanze kukubaliana na Mungu. Na tukubaliane na Mungu kuhusu maisha yetu ya zamani. Yameisha, yamekufa, yamezikwa na hayapo. Na nitawaambia kitu kingine ambacho hata ni kizuri zaidi kuhusu maisha yako ya nyuma. Je, mko tayari? Hamna haja hata ya kujuta kwa hilo. Naam, kwa kweli napaswa kujutia maisha niliyoishi. Unaweza kufanya hivyo kama unataka, lakini Ukiishi siku ya leo katika majuto, hii itakuibia sehemu ya siku yako. Unaweza pia kusema, unajua Mungu, nimefanya hayo yote, siwezi kufanya chochote juu ya hiyo, lakini nitakupa wewe, na ninaona unaweza kuchukua hali yangu mbaya na kufanya miujiza kwayo. Huduma yangu yote imetokana na ule ukweli kwamba mimi nilikuwa na maisha mabaya, niliumizwa sana na watu wengine hivi kwamba nilidhani sifai na sina maana yoyote. Na kisha nikatambua mimi ni nani katika Kristo. Jamani, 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 jamani. Huna haja ya kujutia maisha yako ya nyuma. Mungu anaweza kuchukua chochote na kukifanya kitu ikiwa utampatia. Chochote. Mungu anaweza kuchukua chochote na kukifanyia kitu. Mungu wangu. Huenda itabidi nije hapo na kuwachukua na kuwatikisa tikisa au kitu kama hicho, sijui. Kubaliana na Mungu kuhusu maisha yako ya usoni. Kubaliana na Mungu kuhusu maisha yako ya usoni. Kwa nini usikubaliane na Mungu juu yako, juu ya wewe ni nani katika Kristo na yanayoendelea kwako? Kwa nini usikubaliane na Mungu kwamba una mamlaka juu ya Ibilisi na huna haja ya kumwacha kukanyage kanyage kila mahali? Kwa nini usikubaliane na Mungu kwamba umefia dhambi na unaishi kwa Mungu kupitia Yesu Kristo? Wow, tuna wakati mzuri. Acha kukubaliana na Ibilisi. Ibilisi anasema umjinga, unasema ni mjinga. Ibilisi anakunongonezea sikioni, hautafaulu kwa chochote. Ndiyo, sitafaulu kwa chochote. Usimruhusu Ibilisi kukunongonezea uongo masikioni mwetu na kisha kufungua mdomo na kuongea. Lijue neno vizuri hivi kwamba Ibilisi anapokudanganya unajua huo si ukweli. Nimemwambia mtu mmoja asubuhi ya leo, nikasema unajua, yani kwa kweli, unajua lazima niwe mkweli na kukuambia, unajua nimekuwa nikifanya hivi kwa muda mrefu na unajua mimi ni mtu mwenye nguvu sana, lakini niamkapo asubuhi ndani ya hizi hoteli haswa Jumamosi asubuhi, huwa nimechoka sana. Na unajua unapokuwa umechoka, akili yako inaweza kutumikia pabaya kwa haraka sana. Na kwa hiyo ni kana kwamba kila wakati Ibilisi mjinga anapojaribu kuniambia kitu hicho hicho, ungedhani kufikia sasa angekuja na kitu kipya na cha ubunifu. Kwa hiyo haya ndiyo niliyosikia asubuhi ya leo nilipokuwa nimekaa kwenye mkahawa Portland. Sijui kama ninaweza kuendelea kufanya hivi tena. Nimechoka kusikia hayo. Nitamfanyia hivi Ibilisi kwa muda gani ili kupata uelewa kwamba sitakata tamaa? Ni sawa na maneno yaliyopotea. Na tunapaswa kufikia mahali ambapo tunaposikia upuzi kutoka kwa adui, iwe kama kelele inayosikika kwa mbali, ni kama ipumzishe Ibilisi. Naam, kwa kweli huwezi kufikiri unaweza kutembea na usihisi kuwa na hatia. Naam, nimetubu. Nimemwomba Mungu anisamehe na niko tayari kuelekea upande mpya. Ninamtegemea Mungu anisaidie. Ninajua mimi ni nani katika Kristo. Kwa hiyo ndio, sina haja ya kutembea nikiwa ninahisi hatia wakati wote. Haya, sikiza. Ikiwa hauna ufunuo juu ya hili, ninataka kusema hivi mara 100 kwa siku: mimi ni haki ya Mungu katika Kristo. Endeleeni. Sasa tuseme hivyo pamoja, mimi ni haki ya Mungu katika Kristo. Na si ni vyema kuamini hili? Na ningependa kuachia maneno haya ili muweze kutoka hapa mkiwa mmefarijiwa. Je, sitakuwa ni sawa tukiamini kile Biblia inasema kwamba Mungu yuko nasi wakati wote? Hatuachi wala kutupungukia. Si lazima nimhisi Mungu ndipo nijue yuko pamoja nami. Tunamezwa sana na mambo haya ya hisia. Mungu, sihisi kwamba uko hapa. Tayari alisema yuko hapa. Mungu yuko pamoja nawe wakati wote. Amekufunika. Mungu yuko pamoja nawe. Amen. Jamani, alimradi unaendelea kuamini, hakuna vile unaweza kushindwa. Mungu atakutunza na Mungu hajakukasirikia. Jamani, nasema Mungu hajakukasirikia.
Gharama za kipindi hiki zimelipwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.